Okay, sawa, acha niende then nitakupa jibu.
Ah, Oliver, hebu acha watoto basi. Asa hapo kuna kipi cha kujifikiria tena? Wewe ni mtu mzima. Fanya maamuzi tu, eh? Oliver, wewe ni presi tu. Alafu uone jinsi gani ninavyoweza kukubadilisha ukawa mwanamke wa kitofauti sana. Alafu nitakupa sasa mpaka uchanganyikiwe.
He, we baba vipi? Unaniona mimi mjinga sana kuja mundani kwako au? Au unaniona mimi sijielewi, mimi chizi sana? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe chizi vile vile. Kwanza hapa yenyewe nipo kwenye siku. Naomba tuheshimiane.
Shit. Ah, kubwa babake. Oya, mi mwando msisi, mtoto wa Kitanga, mtoto wa Kizigua hapa. Nimeshinda vipi kumshawishi mtoto mzuri kama huyu afungie kwenye 18? Eh? Oya, sema fresh. Unajua olamba lips kama sisi huwa hatushindi na chochote kile. Taja watu.
Hivi kaka, mtu akikwambia ashakum si matusi, hivi anakuwa anamaanisha nini?
Ashakum. We nini we? Ah, Nino, hatuishi hivyo bana. Unapita hata kutusalimia?
Hamna, sio kama niwafanyia makusudi, sikuwaona. Vipi, mko poa lakini?
Yeah, si tupo poa. Take care huko unapoenda, angalau usipotee. Afu unajua mgeni?
Ah bana, usijali. Bye.
Kaka, unajua yule mchumba mgeni hapa kitaa?
Ya, ni kweli. Sababu sijawahi kumuona kabisa hapa mtaani kwetu. Sasa wewe umemjuaje kaka?
Mimi yule jirani yangu amehamia nyumba ya pili kutoka mimi pale ninapoishi. Siku anayohamia mimi nilikuwa zangu nje pale nimechill, ndo akatokea dereva wao na kuniomba niwasaidie kushusha vitu. Baada ya kumaliza kushusha vitu, ndo akanipa maji ninawe. Mimi na yule binti ndo mwanzo wa kujuana hapo.
Ah, kumbe ndio mliojuana hivyo. Sema anaonekana yule mchumba akishua.
Ya, wakishua kweli. Maana nyumba alohamia high class kijapo ipo Uswahilini kaka.
Sasa mshikaji wangu, kama ni wakishua, wewe unaonaje ikiwa naye? Changamkia fursa bro.
Mimi kwangu kaka itakuwa hapana. Itakuwa na vipengele vingi. Si unajua nina mke tena mjamzito kaka. Alafu nimuongeze na yule. Ah, mambo yatakuwa mengi. Sasa mimi nilikuwa nina wazo moja. Kwa nini usiwe naye wewe kaka? Wewe si ulivyo sana kusumbua. Alafu mtoto akishua yule, vipengele vyako vitanyooka. Kwanza mtoto mzuri, wakishua, pesa ipo kaka. Oliva achana naye.
Siwezi kumchiti Oliva. Nampenda sana. Yaani sioni mwanamke wa kuja kuteka moyo wangu zaidi yake yeye. Siwezi bro. Nimejaribu na nimeshindwa.
Ah. Mimi si neno hapo kaka. Basi ambwenye.
Vipi ndugu wangu, mbona leo huko pambe? Alafu Lizi mbona simuoni?
Maana leo niko vizuri, yani leo mimi ndo tajiri. Na nani aniambia na kijola mimi nimnunulie?
Udugu, hicho unachoniuliza wewe ndio hicho ninachokiwaza hapa. Nimeenda kwa udugu wetu Lizi, nikamkuta mama. Kilichonikuta, nimechambwa. Unajua maana ya kuchambwa? Na sio mimi tu, hadi wewe. Isitoshe tumeitwa wasungo udugu wangu.
Msungo.
Ndiyo msungo, yani ninachomaanisha mama yake Lizi kamweka Lizi mwali, na kuanzia leo hii amesema tusitembee tena na mwanaye, maana sisi ni wasungo. Na hizi taarifa ameniambia nije nikufikishie na wewe msungo mwenzangu.
Hivi yule bi mkubwa anajikuta nani? Au sisi anatuonaje? Eh? Lizi sikamweka mwali, sisi wali wa nje, Lizi mwali wa ndani. Sasa nakwambiaje ndugu wangu, hapa tunatoka mguu mosi, mguu pili mpaka kwa huyo bi mkubwa, ili mradi tukamuoneshe kwamba sisi mapacha watatu hatuogopi dudu wala mende, na anavyokuja ndo tunavyompokea. Au vipi ndugu wangu?
Mimi tena kwenda pale aka sitaki. Kama unataka nenda mwenyewe ukashuhudia kilichomtoa kanga manyoya.
He, udugu wangu unaniaibisha. Yaani unajua kabisa sisi hatunanga nidhamu ya uoga. Sisi ni kama wanajeshi, tukipewa amri tunaenda vitani. Yaani hapa udugu wangu tunaenda mguu kwa mguu, yaani hapa bila kuchoka.
Halo? Vipi tena mbona saizi?
Kazo.
Vipi tena mbona unalia?
Njoo nyumbani. Sasa hivi.
Mume wangu, vipi kwani kuna shida?
Mke wangu, Juma amepata ajali na hivi sasa tunavyoongea amepelekwa hospitali.
He, jamani, kwa anaendeleaje?
Kiukweli sijajua, maana mke wake amenipigia simu, hana chochote cha kuniambia zaidi ya kulia tu. Kwa hiyo mke wangu, naomba niruhusu niende. Nikirudi nitakwambia kilichojiri huko.
Sawa mume wangu, mimi nakuruhusu wewe nenda, lakini mimi sitolala, nitakusubiria mpaka utakaporudi.
Umenishtua sana mpenzi. Shida ni nini kwani?
Hamna kitu, ila Nimekumisi. Alafu leo dada arudi na mimi naogopa kulala peke yangu. Kwa tulale wote.
Ila si unajua kule ni mamacha mwenzie. Halafu isitoshe ni mjamzito. Na kingine nimemwambia narudi sio muda mrefu. Kwao ni kuombe tu. Tutafanya siku nyingine mpenzi. Naomba niruhusu niende.
Sitaki. Nimesema sitaki. Tutalala wote hapa hapa.
Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Mwenzako ananipa vitamu sana, vinono najisifia, ndo maana nanenepeana. Mwenzako ananipa vitamu sana, vinono najisifia, ndo maana.